Inafaa sisi wote tujaze hiyo town ili tuhakikishe kuwa ya kwamba huyu Zakayo amekuwa kichwa ngumu zaidi, hasikii maneno. Sasa anauliza swali, anaruka anaenda swali ingine. Mimi nataka kuambia Wakenya, hii mapigano si ya Gen Z peke yake, hao wazee ndio wametuletea hii shida yote. Pia hao wakue huko, wazee pia wakufe kidogo, sio tu ati wa vijana wanakufa wanakufa na wazee wako huko kwa manyumba wamekaa. Hapana, tunataka kuhakikisha kuwa leadership ambayo inaingia ni leadership ya kusaidia wananchi, sio mtu wa kutenga, anatenga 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 mpaka wale alitenga miaka 2 imeisha, amefanya zero. Sasa kesho ni hiyo siku, sisi kama wananchi tukutane kule town, lakini onyo ni kwamba ukijaribu kuguza kitu ya mtu tutapatana na wewe huko town. Hatutaki wizi, sababu saa hii huyo mtu unaibia huyo pia yeye anang'ang'ana na maisha. Sasa hatutaki wizi, tunataka kwenda kutoa ule jamaa saa hii ako na 10 billion kwa miaka 2 peke yake, ametuibia zaidi. Sasa ukipatana na MP alipiga yes, salimia yeye, unasalimia yaani unampea slap ya kuhakikisha kwa ya kwamba hata hairudia. Hakuna kupembelezana saa hii na watu, hakuna kule kule kwetu wamesalimia salimia watu wamesalimia, na hivyo ndio raha saa hii. Kumbe ndio nimejua kumbe sisi wananchi tuko na nguvu na tuendelee hivyo, na mtu asikuje kukupea shilingi 100 umupigie kura. Vijana lazima tuamke, tukuwe na akili. Hatuna kazi. Mtu alisoma ako na digrii zake, lakini mzee, kazi ni ngumu. Kama mimi niko na digrii mbili, lakini sina kazi. Sasa unafikiria mimi nitasupport Ruto? Kwani nitakuwa kumbavu ya mwisho? Yaani mimi nilikuwa, wacha niwaambie, mimi nilikuwa UDA, sisemi uongo, nilikuwa kule UDA, lakini nilikuwa nimeenda kufanya uchunguzi tu, alafu nitoke. Sasa saa hii nimefanya uchunguzi, nimefanya uchunguzi nikaona Ruto ni con man. Huyo jamani kichwa ngumu, hata ukimuadvise asikii. Ushaiona, unajua huko kwa msikiti kuna kuanga hivi, unaonanga nguruwe ikiingia kwa msikiti, hiyo nguruwe inaweza survive hata Waislamu hawezi ingia huko. Bwana Ruto hata utete baada inaingia kwa matope tu. Sasa hata mimi nimechoka kutetea Ruto. Saa hii sisi kama vijana tuungane, tuingie tao na tuandamane kwa amani. Hatutaki vita, hatutaki Mkenya yoyote aumie. Kila mtu tukimaliza maandamano, kila mtu arudi kwake kwa amani. Na ukiona karau anapiga yeye risasi, huyo karau piga yeye picha, tutashughulikia yeye baadaye. Sababu saa hii lazima tujitetee na ama polisi. Polisi wamekuwa ndio criminal hapa Kenya. Mtu hana bunduki, hana kitu yoyote, unampiga risasi ya nini? We are going to make sure we have a problem of police officers and we are going to deal with them. Unajua saa hii kuna wanajeshi na wanajeshi wasiwatishe bwana, ni mandugu zetu wakubwa, ni watu wazuri. Kwanza ukimwona salimia yeye, hawezi kukupiga risasi, uongo mtupu. Sasa hao watu ndio watatembea na sisi. Tunataka wanajeshi, hata hatutaki hawa mapolisi. Hii ni mikora hii. William Ruto anatetea polisi, ni mikora, majambazi. Asanteni.
Mrembo moja. Power. Bunge power. Power. Osoi power. Power. Osoi power. Power. Dunia nzima si tuko ready. Si mnaona? Si tuko ready mambo yake kesho. Rangi peke yake ndio tutabadilisha usiku. Ikuwe white. Si tuko ready mambo ya kesho dunia nzima. Na hapa najua hapa kwa bunge sahii tuko na CID hapa. DCI wako hapa. Pole. DCI wako hapa. Namwambia DCI register kwa bunge, nyinyi pia tuende maandamano pamoja. Kwa sababu hiyo shida tunapitia, nyinyi pia mnapitia. Sasa kama unajua wewe ni polisi uko hapa saa hii na sisi.
Register.
Uko kwe hapa alafu unadhani utatushika hapa leo. Leo hapana. Tuko gangari mbaya sana leo. Kujeni siku nyingine. Mapolisi wale ambao wako bunge la mwananchi saa hii, leo hautashika mtu yoyote hapa. Kuja siku nyingine, najua uko hapa. Kuna wengine walikuwa hii area watatu. Mwambia yule mwenzako kama yeye ni polisi, mwambie mwenye ako kando yako kama yeye ni polisi, Leo hakuna kushika mtu hapa.
Mpaka kesho.
Leo ni noma. Labda akuje kesho kutwa ama next week, lakini leo hakuna mwanabunge anashikwa hapa. Mimi nimehakikisha ya kwamba labda ukuje kwa nyumba unishike, lakini hapa kwa bunge hiyo ni ng'oo, uwezani nayo.
Hiyo ni tawe
Namwambia William Samoei Ruto, ulituambia Gen Z wale ambao waliingia parliament hawakuwa Gen Z. Gen Z ndio waliingia kwa parliament, walipata yule nominated MP, yule anatembea na wheelchair mpaka wakamtoa nje. Ruto atuambie wale walikuwa wajambazi gani? Sasa yu Ruto
Ametuambia William Samoei Ruto ametuambia kwa TV ati yeye kama sura yako ilionekana pale parliament atakukujia yeye mwenyewe, ati yeye mwenyewe atakukujia. Ati Ruto ameshika Nuru hivi, amekushika hivi, anakupeleka ndani.
Mungu hawezi peke yake hawezi.
Amesema ati yeye mwenyewe hatatuma polisi.
Ruto peke yake
Kama aliona sura yako, yeye mwenyewe atakuja na Subaru akusike na kuwekwa boot na akupeleke ndani. My friend, nataka kuswear mimi Ruto anisike yeye mwenyewe bila polisi, labda niandikiwe kesi ingine, labda niandikiwe mada. Point number 2, Ruto amesema ati anakujia wenye walionekana parliament. Nataka niambie William Samoei Ruto, umesema unatukujia, lakini ni mzuri sana venye umesema, lakini mimi pia nataka nikuambie kesho imefika. Kesho tunaenda State House kwa ile kiti yenye unakalianga. Hata mimi nikalie hiyo kitu nikuwe president 30 seconds. Siwezi kuwa sijasoma, sina pesa, kwetu hakuna mwenye hata anaweza simama mzee wa kijiji akose. Na mimi nimepata chance ya kukuwa president 30 seconds, nikose kukalia hiyo kiti.
ya kukaa kwa hiyo kiti. Kesho nakuja.
Mimi pia naenda kukalia hiyo kiti kesho, nikuwe president 30 seconds. Hata kama nauliwa nje ya gate, iandikwe kwa gazeti, mwenda zake Haiti Otolbaga Nywele Sauce, the sixth president of the Republic of Kenya.
Alafu toke nje.
Si nitakuwa? Kwa hivyo hii Kenya, umejua hii Kenya ile eulogy inaandikwa kama ya Mjaluo, inaandikwa zile vitu kubwa kubwa yenye hujawahi fanya.
Clap for him.
Kwa hivyo mimi pia nimeshaamua hakuna venye naweza kuwa maskini na sijasoma, alafu pia kesho nimepata chance ya kuwa president 30 seconds, nikose kuwa kwa hiyo kiti. Kesho nitakuwa hata nikipigwa risasi nikishatoka hapo ndani, wakiandika eulogy yangu watasema the sixth president of the Republic of Kenya amekufa.
Kenya.
Kwa hivyo nitakuwa nimetangulia Gachagua kuwa president. Mimi nitaenda mbinguni direct, na nikifika mbinguni nipate Mungu ameniambia ati bado kakaa nje kidogo, naongojea Raila Amolo Odinga.
Yeye hajakufa sana.
Ile siku Raila Amolo Odinga amekufa, unaenda mbinguni direct. Raila akienda mbinguni hawapati hapo nje ya gate, bado mnazubazuba ati bado mmekatazwa kuingia ndani. Mtaingia ndani wote ama Babu Owino.
Raila hawezi kufa, ataenda kama nani Elijah bwana.
Wewe Okanga.
Raila hawezi kufa, ataenda kama Elijah.
Point number 2. Point number 2.
Maliza,
William Samoei Ruto ametuambia ati kesho wenye walionekana parliament atawakujia yeye mwenyewe.
rudia point.
Tena nataka nimjibu hivi, niko na majibu 8 kwa William Samoei Ruto.
Hey.
Majibu ya tatu, kesho tunaenda kukutoa kwa hiyo president. Kwa hivyo kama utanikujia next week utakuwa raia kama mimi, na saa hiyo si bunduki, ni mkono kwa mkono. Nani amekuambia utatukujia ukiwa na bunduki? Utanikujia ukiwa tu raia, watakuwa na kuita former president. Kwa hivyo ukikuja kunishika hautakuja na bunduki. Wewe ukikuja tunapambana mkono kwa mkono. Ukinishinda uniwache kama mguu zangu ziko juu na kichwa iko chini, na nikikulemea, asanteni.